Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ndugu watazamaji, Allah subhanahu wa ta'ala anasema: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekulazimisheni na akafaradhisha juu yenu funga kama ambavyo aliwalazimisha na kufaradhisha juu ya wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii umeingia mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni shahru mubarak, ni mwezi wenye baraka, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameutukuza kwa baraka mbalimbali. Lakini pia Ramadhan hii ni madrasa, ambayo ni madrasa tunasoma ndani yake iman, ni madrasa tunaweza kusoma na kujifunza uchamungu, ni madrasa ambayo tunaweza kuyasoma mambo ambayo yanaitakasa nafsi zetu. Kwa hiyo huu ni mwezi wa Ramadhan ambao ni wajibu kwa kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike kuufunga. Na saumu, ndugu zangu, maana yake ni at-ta'abudu lillahi subhanahu wa ta'ala bil imsaki anil mufattirat min tulu'i al-fajri ila ghurubi shams. Saum ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujizuia kuacha yale mambo yanayofutulisha. Kwa maana unafanya ibada ya kuachana na yale mambo ambayo yanafutulisha tokea pale ilipochomoza alfajiri ya kweli mpaka pale ambapo linazama jua. Kwa hiyo kwa wakati huo unatakiwa uviache vitu ambavyo vinafutulisha. Na vitu ambavyo vinafutulisha ni kama vile kula chakula, kunywa, kufanya tendo la ndoa, lakini pia kujitapisha. Yani ukajitapisha mwenyewe, sio yule ambaye yani matapishi yamemzidia, yani kile kichefuchefu kimemzidia akawa ametapika. La, ni wewe mwenyewe umejitapisha mwenyewe, ima umeweka kidole au umefanya namna yoyote ile ukawa umetapika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man dhara'ahu alqayu, yote yule ambaye itakuwa kimemzidia kichefuchefu akawa ametapika, fala qada alayhi, huyu haitakuwa wajibu yani kulipa, yani kwa maana hatufungua. Wa man istaqaa, na yeyote ambaye atajitapisha mwenyewe, si kwa sababu ya kichefuchefu au labda yale matapishi yamemzidia akawa ametapika, lakini huyu kasababisha, fa alayhi alqada, huyu atakuwa amefungua na itakuwa ni wajibu baada ya Ramadhani hiyo siku ambayo alijitapisha lazima ailipe. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Ahmad na Abu Dauda na At-Tirmidhi na Ibn Majah. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo yanamfuturisha Muislamu aliyefunga ni mtu khurujul manii amda, mtu kutokwa na manii kwa maksudi. Kwa mfano mathalan, mtu akawa amemkumbatia mwanamke au akawa amefanya masturbation ponyeto, au akawa